Shambani, mazao bora shambani. Haya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Kila mwaka vyuo mbalimbali vinaachia vijana, kwa maana vijana wengi wanahitimu katika ngazi mbalimbali. Vyuo vya kati, vyuo vikuu navyo haviko nyuma katika kuhakikisha vijana wanakuwa wasomi na kuhitimu. Lakini changamoto ni kwamba vijana hawa wanaenda wapi? Changamoto ya ajira ni kubwa kulingana na wingi wa wasomi, lakini pia na uhaba wa ajira katika sekta mbalimbali, sekta rasmi, lakini hata pia sekta za umma. Lakini kimbilio pekee lililobakia ni kilimo. Kilimo ambacho kinaajiri asilimia 65 ya Watanzania. Na kupitia hilo vijana sasa kupitia JKT nao wanajengewa uwezo wa kuhakikisha kilimo kinakuwa cha manufaa kwao. Wanajengewa uwezo wa kujiajiri kupitia sekta ya kilimo. Leo hii mtazamaji, niko kikosi namba 838 JKT Malamba kilichopo hapa mkoani Tanga. Vijana hapa wamefundishwa kufanya kilimo cha mkonge. Zaidi ya ekari 100 zimelimwa hapa. Hivyo leo hii mtazamaji, tutaangalia mchango wa JKT katika kuinua sekta ya kilimo. Hapa mkonge unalimwa, ni zao la kibiashara na ni zao la kimkakati, kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kufikia ile ndoto yetu ya Tanzania ya viwanda inakwenda kunufaika na malighafi ambayo yanatoka kupitia mazao haya. Hii ni Shambani na jina langu ni James Lerombo. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Shambani.
Haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, niko katika kikosi cha JKT Malamba, kikosi namba 838. Na hapa niko na Emmanuel Muruga ambaye yeye ndio mkuu wa kikosi hiki. Atatuelewesha ni kwa namna gani hasa wametumia vijana katika kuhakikisha kilimo cha mkonge kinarudi tena nchini. Afande, habari za kazi na hongera kwa kazi nzuri unayofanya.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mimi naitwa Luteni Kanali Emmanuel Muruga, ni kamanda kikosi Malamba JKT. Kikosi chetu cha Malamba JKT kilianzishwa mwaka 1982. Kikosi hiki ni kikosi cha mafunzo lakini pia na malezi ya vijana. Kinapokea vijana wa kujitolea na vijana wa mujibu wa sheria. Kwa mwaka huu tumepokea vijana wa mujibu wa sheria Operation Samia Suluhu ambao walijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwezi Juni na wakahitimu mwezi Septemba mwaka huu 2021. Vijana wa mujibu wa sheria wakati wakiwa JKT, mbali na mafunzo yao ya kijeshi, pia walijifunza kupanda mkonge. Kama unavyoona hapa tuko shambani. Vijana wale ni vijana wa form 6, tunajua ni vijana wadogo, wanakuja JKT wakiwa hawajui shughuli zetu ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini wanapofika tunawapokea, tunakaa nao, tunaanza kuambia taratibu za kijeshi ambazo mmoja mbali na mafunzo ya kijeshi yale ya kwata mchaka mchaka, lakini pia tunashughulika na kilimo. Na kilimo kwa mwaka huu kwa vijana wetu wa mujibu wa sheria ni kilimo cha mkonge. Vijana wa mujibu wa sheria ambao walikuwa takriban 1600 walijifunza kupanda mkonge na walipanda ekari almost 100. Tulipokea lengo la kupanda mkonge ekari 200, lakini kwa mwaka huu tumepanda ekari 100 na ekari 100 zingine tunategemea kupanda mwakani na vijana wa mujibu wa sheria watakaokuja. Lakini vijana wa mujibu wa sheria mwaka huu kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Walikuja hawajui mkonge, lakini wakafundishwa mkonge sio unapanda tu kama maharage. Mkonge unapandwa kwa distance ya kueleweka, mstari mmoja kwenda mwingine, row moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ni kilimo ambacho na imani vijana wamefaidika. Mpaka sasa hivi tuna imani vijana wale wengi wao wako kwenye vyuo vikuu labda na vyuo vya kati, lakini ila idea ya mkonge bado wanayo, na nina imani hata wakimaliza masomo yao huko, maanake sasa hivi ajira ni ngumu. Kwa hiyo tuna mpango kama mtu hata bahatika kupata ajira, basi anaweza akajiajiri mwenyewe kwenye kilimo cha mkonge. Kilimo cha mkonge kinalipa, na ndio maana naona hata serikali sasa hivi kilimo cha mkonge ni moja ya mazao ya kilimo mkakati kwa nchi yetu. Kwa hiyo mkonge unalipa. Bahati nzuri mkonge ukiupanda baada ya miaka 3 unaanza kuvuna na unavuna kwa muda wa miaka 15.
Afande Muruga, wakati unapokea vijana Hali ilikuwaje? Kwa sababu naamini wengine wametoka mijini hata hawajui shamba likoje. Mlitumia mbinu gani hasa kuanza kilimo hiki cha mkonge?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli vijana tunawapokea wanatoka katika mazingira tofauti. Kwanza malezi nyumbani, lakini pia shule wanazosoma zinakuwa tofauti. Kuna watu wengine wanasoma shule ambazo malezi yake ni tofauti. Kuna wale wanasoma shule nzuri sana, lakini kuna wengine ambao wanasoma shule za kawaida zile ambazo tunazijua, lakini wakifika hapa wote tunakuwa kitu hiki, wanavaa bukta pamoja na t-shirt. Kwa hiyo kidogo mazingira yanakuwa magumu. Kijana amezoea kulala, lakini hapa vijana si wao wanaamka saa 10. Wakiamka saa 10 wanaenda mchaka mchaka. Kwa hiyo kwenda mchaka mchaka saa 10 hiyo na kabukta huwa kidogo kwa awali huwa inakuwa ngumu kidogo, lakini wakikaa wanazoea. Lakini pia vijana wengine huwa wanakuja wana hofu fulani hivi kwamba JKT ni kugumu sana. Na hii inatokana na tuseme ni dhana tu ambayo ni dhana potofu ambayo jamii imeijenga kwamba JKT muda mwingine yale mazoezi yanaonekana kabla mateso. Lakini kwa kijana mwenyewe ni kuhakikishia, kijana anapoingia hapa anakuwa na kauoga, lakini baada ya mwezi mmoja kijana anaanza kuzoea mazingira, ile kuchanganyikana na watu tofauti nini na nini, zile routine activities ambazo kijana tokea asubuhi mpaka jioni hana gap ya kupumzika, muda wote ni kazi ambazo zinakuwa zimepangiliwa. Kwa hiyo vijana wanatoka wakiwa na furaha na wengine wanaomba kubaki. Ajabu, amekuja akiwa hana moral, lakini siku amemaliza anasema wengi wanajiandikisha, tunaomba tubaki tuendelee na jeshi. Tunaambia nendeni kwanza mkasome, utaratibu wa kuingia jeshi upo, utarudi tena.
Afande, katika kufanya kilimo hiki, baada ya vijana hawa kumaliza mafunzo wataenda kuanzisha kilimo huko waendapo?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kupitia kilimo hiki cha mkonge tuna imani vijana hao wanaokuja kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa mujibu wa sheria hao kujitolea. Kwa mfano tunao vijana wa kujitolea sasa ambao wanakaa ndani ya miaka 2 kwa mkataba wao, lakini baadaye tuna imani kama hawajaajiriwa, maana yake Jeshi la Kujenga Taifa kazi yake sio kutoa ajira, ni kuja kujitolea, upate stadi za kazi, hatimaye warudi hizo stadi za kazi kuzipata, kuziendeleza, kujitegemea. Ndio maana mbali na mafunzo ya Jeshi la Kujenga tunaifundisha pia hizi stadi za kazi kwa ajili ya kumwandaa kijana kujitegemea. Kwa maana nyingine tunaandaa vijana kujitegemea, na mojawapo ya sekta ambayo tumeona inalipa ni hii ya kilimo cha mkonge. Kwa hiyo kijana, tuna imani kijana baada ya mkataba wake akienda akajiajiri kwenye kilimo cha mkonge, kama nilivyosema, mkonge ekari moja kwa roho mbili sisi ambazo tumepanda kwa eka moja inakaa miche 2600. Kwa hiyo ina maana ukiwa na ekari zako 5, mahesabu utajua hapo utakuwa na ekari na miche mingapi hapo. Na tani moja ya mkonge ukisha uchakata ni zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo utaona kilimo cha mkonge kinalipa. Kwa hiyo vijana hawa ambao wako, kwa mfano hawa wa kujitolea ambao tunao sasa, nina imani hata baada ya kumaliza mkataba wakijiajiri kwenye mkonge, basi wanaweza wakajitegemea, tukaachana na ile dhana ya kusema sina kazi, sina kazi.
Jukumu la malezi ya vijana ni kuwafundisha vijana mbinu mbalimbali ikiwemo uzalishaji mali, ikiwemo kilimo, lakini pia utekelezaji wa maagizo ya serikali. Unajua jukumu la malezi ya vijana lina maeneo mengi, lakini kwenye eneo la uzalishaji mali tunasisitiza vijana wapate stadi za kuwasaidia kujiajiri pasipo kutegemea ajira zingine za serikali. Sehemu kubwa ya wananchi wa Tanzania ni wakulima na vijana ndio nguvu kazi kubwa ya taifa. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa tunawafundisha sasa vijana mbinu mbalimbali za kilimo, na hapa tulipo kwenye kilimo cha mkonge tunataka vijana watakapomaliza muda wao wa kuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa basi wakae sehemu ya uzalishaji wa zao hili la mkonge. Na mimi kama sehemu ya wazazi, tuna vijana wengi ambao changamoto ni nyingi, na vijana wetu wengi sasa hivi wanategemea zaidi ajira. Wanatoka vyuo vikuu, wanatoka vyuo mbalimbali, lakini focus yao kubwa ni kupata ajira. Sasa tunapokuwa nao katika kuwafundisha haya, tunawaelekeza sasa kujiajiri kwenye kilimo. Na niwaombe sana wazazi na taasisi zingine, vijana hao wanapotoka katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, kule wanakoenda wakawe chachu ya kuongeza kilimo na uzalishaji wa mazao, lakini kutumia zile stadi ambazo tumewafundisha wakiwa makambini waweze kujiendeleza zaidi na kupanua wigo wa kilimo ili waweze kuleta tija kwenye kilimo chao.
Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
E,
Kikawaida tunasema unapotaka kufanya zao la mkonge yako mambo mengi ya kuangalia, especially katika masuala ya mbegu. Kwa mfano mbegu inayoonekana nyuma yangu kwenye kamera ni mbegu aina ya hybrid 11 688. Mbegu hii kikawaida huwa inapatikana katika milingoti ambayo imekomaa na yenye afya nzuri. Katika kupata hizi mbegu kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kwenye mlingoti, njia ya pili ni kwa njia ya maabara. Kikawaida tunasema tunapoandaa hii mbegu tunaangalia aina ya udongo. Udongo ni lazima uwe hautuamishi maji, na udongo kiuhalisia ni kwamba unatakiwa una rutuba. Sasa tunashauri kitaalamu kwamba kabla ya kufanya uzalishaji, kitu cha kwanza tunatakiwa tuwe tumeandaa mbegu yetu katika mfumo wa kuwa aina moja. Kama ni hybrid iwe ni hybrid, kama ni ya kienyeji iwe ya kienyeji. Na baada ya hapo itakaa kwenye nasari kama inavyoonekana kwa muda wa miezi 8 mpaka mwaka mmoja.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani, na leo hii tupo Malamba JKT, kikosi namba 838 ambao wao wanalima mkonge, na hapa niko na afisa kilimo wa shamba hili la Malamba ambao yeye amekuwa akisimamia hasa vijana ambao nilikwambia hapo awali wanatumika sana katika kuhakikisha wanajifunza, lakini pia wanalima mashamba haya ya Malamba. Anaitwa Peter Zumba. Hongera kwa kazi nzuri unafanya.
Asante ndugu mtangazaji.
Vijana naona wameelimika na nimeona mafanikio ya kutumia vijana katika kufanya shamba hili liwe la manufaa kabisa.
Ndio.
Kubwa mlilofanya ni nini hasa katika kilimo hichi? Kwa sababu mnaambia kwa mara ya kwanza ndio mmeanza kufanya hichi kilimo cha mkonge.
Ndugu mtangazaji, nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Luteni Peter Zumba, ndio afisa kilimo wa Malamba JKT. Hapa tulipo tunatekeleza maagizo ya serikali ya kuwa vikosi mbalimbali vya JKT nchini vijikite katika mazao ya kimkakati, ambayo kwa sisi Malamba JKT tumejikita na hili zao la mkonge.
Afande, kwa kuwa wewe ni mtaalamu wa kilimo sasa, mueleweshe mtazamaji wetu kwa kifupi tu, anaweza vipi kufanya hichi kilimo, utaratibu wa kufanya kilimo hichi cha mkonge mpaka pale anapovuna?
Awali ya yote, hapo unapoona palikuwa ni msitu. Kwa hiyo kilichofanyika hapa, sisi tukaleta mitambo ikasafisha. Baada ya kusafisha, tukafanya harrowing, kulainisha ule udongo. Baada ya kufanyia ile harrowing, tunahakikisha kuwa sasa shamba halina yale mabonde mabonde, kupanda kushuka kupanda kushuka, na kuwa flat kama unavyoona hivi. Baada ya hapo ndo tunaichukua ile mbegu tunaanza kupanda kitaalamu sasa. Kuna aina mbili za upandaji. Kuna double row mstari miwili na single row mstari mmoja.
Mistari miwili.
Sisi tumetumia ya double row mistari miwili kama unavyoona, kutoka mche hadi mche ni kitaalamu inaitwa intra row, na kutoka mstari hadi mstari ni kitaalamu inaitwa inter row. Kwa hiyo sisi hapa kutoka mche hadi mche ni mita 1 na kutoka double row moja kwenda double row nyingine ni mita 3.5. Ni kwamba ukitumia double row mistari miwili mavuno utapata mengi zaidi, na ukitumia mstari mmoja single row, na hata ukiangalia miche inakuwa michache zaidi kuliko double row.
Na vipi kwa upande wa kuhudumia shamba, tunahudumia vipi shamba la mkonge sasa mpaka pale tunaelekea katika mavuno?
Aha. Kitu cha muhimu kwa zao hili la mkonge, cha kwanza uzingatie zile kanuni za kilimo. Moja, palizi, upalilie kwa wakati. Mbili, kama kuna wadudu wanaoshambulia upige dawa kwa wakati, na kama kuna wanyama kama nguruwe pori hawa tumbili hawa wanashambulia sana hii zao. Kwa hiyo makini kwenye hatua hii ya awali.
Kwa ili zao linalika, unavyoniambia linashambuliwa na wanyama kama hawa, huwa wanaharibu vipi?
Tumbili na nguruwe hawali, ila huwa anafukua fukua afu miche anaiacha juu. Kwa hiyo wakishaifukua fukua, usipokuwa unatembelea huku shambani utakuta inaendelea kukauka.
Mlitumia vijana katika kufanya hichi kilimo, Unahisi vijana wako wamepata elimu ya kutosha katika kufanya hichi kilimo?
Wengi wao wamepata elimu ya kutosha, na wengi walivyokuwa wametoka kwao walikuwa hawana idea kabisa ya kilimo, lakini walivyofika hapa wao wenyewe wanaongea kuwa nimejifunza jinsi ya kulima mkonge, nilikuwa nauona tu mashamba njiani, nilikuwa sijui wanaanzaje anzeje, lakini walivyofika hapa wanajua, na hata ukimtoa saizi aende nyumbani anajua.
Una nini sasa cha kuambia watu kuhusiana na hichi kilimo? Fursa zipi zilizopo? Kwa sababu wengine tunaogopa kulima nyanya, tunaogopa kulima labda matango kwa sababu ya pembejeo ni gharama, maji changamoto. Utofauti wa mkonge na mazao mengine ni upi hasa ambao unaweza kusababisha leo mtazamaji wangu akataka naye kufanya hichi kilimo?
Okay, asante. Kwanza kwa zao la mkonge hili halihitaji gharama kubwa sana kama mazao mengine. Ili zao la mkonge kwanza halihitaji mvua nyingi, hata kwenye ukame linastawi tu. Mbili, halihitaji madawa mengi.
Kuna mwingine pia aliniambia ili shamba la mkonge unaweza kufanya kilimo kingine, ukalima mahindi huku huku, maharage na isiyo na shida.
Ni kweli. Kwenye mkonge unaweza ukatumia kilimo mseto, ambapo unaweza ukachanganya mkonge aidha kunde au mahindi, unaweza ukapanda na yanastawi vizuri, na hiyo inakuwa ni nzuri zaidi unavyokuja kufanya palizi ya yale mahindi au zao ambao umelichanganya lile, unafanya palizi ya zao lile pia na mkonge.
Una nini cha kuambia vijana wote mtaani, mbali na vijana wenu wa JKT, kuna vijana wako mtaani wanaona kilimo ni changamoto kwao, kilimo cha watu wachafu. Niambie, unawaambia nini?
Mimi nawasihi tu wajikite kwenye zao la mkonge au kilimo tu, wajikite kwenye kilimo, waachane na biashara zingine huko mtaani ambazo hazina vipato vya uhalali, wajiingize kwenye kilimo. Kilimo saizi kinalipa.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni Shambani, na leo hii Shambani tumejikita kuangalia mchango wa JKT katika kuhakikisha inaibua fursa za ajira kwa kupitia kilimo, ambapo unaambiwa JKT hapa, na leo hii tupo Malamba JKT ambao wao wanalima zaidi ya ekari 100 za mkonge. Na hapa niko na vijana, nilikwambia JKT wanatumia vijana katika kuhakikisha wanajifunza, lakini pia wanalima kupitia kilimo hiki. Sasa nataka nijue hawa vijana siku ya kwanza walivyokuja walikuwa na mwamko gani kuhusiana na kilimo? Kwa kwanza na jina lako unaitwa nani na wewe ni wa wapi?
Kwa jina naitwa Kuruta Shedrack Charles Mushi, wa kujitolea kijana OP Samia Suluhu.
Niambie wewe umetoka mkoa gani kwanza?
Mimi nimetoka mkoa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam walimi au wanalima?
Hapana.
Siku ya kwanza ulipokuja hali ilikuwaje?
Kwa kweli siku ya kwanza ilikuwa hali ngumu.
Ilikuwa ngumu kwa maana gani hasa?
Kwa maana kwamba nilikuwa natoka mkoa ambao hauna kilimo, hatulimi kule. Kwa nilivyokuja huku nikakutana na kilimo, ilikuwa ni changamoto kwangu. Lakini nashukuru Mungu nimekuja hapa, nimejifunza kulima, nimeweza mpaka sasa hivi nipo vizuri nalima kilimo cha mkonge.
Kwa kilimo chako kitaishia hapa au tutegemee sasa ukienda kuanzisha mashamba huko pengine?
Haiwezi kukaishia hapa, nitaendeleza zaidi na zaidi. Kitoka hapa nitaenda kulima raiani.
Safi kabisa, nitarudi tena kwako.
Kwa jina naitwa Kuruti Mareta Karoli Masao, kijana kujitolea Operation Samia Suluhu Hassan.
Niambie, siku ya kwanza umekuja JKT afu niambiwa shamba lile pale ekari 100 za mkonge. Hivi ulichukuliaje kwanza?
Kwangu nilichukulia haiwezekani kwa sababu yani ni sehemu kama msitu, ufanye uwe shamba afu uanze kupanda, ilikuwa ngumu. Ukiangalia na mkoa nilotokea tulikuwa tulimi kwa Dar es Salaam, hamna kilimo, ndio.
Wewe unatoka Dar es Salaam?
Hamna kilimo. Afu yani ilikuwa kama miujiza kwangu, haikuwa rahisi.
Baadaye ikawaje sasa pao ukazoea, maana nimekukuta hapo unapambana unalima.
Kwanza kabisa ukija huku kila kitu kinawezekana kwa sababu unafundishwa nidhamu, kujitolea na ukakamavu. Ukiwa na hivyo vyote lazima unaweza kila kitu.
Kwa hiyo sasa hivi umebobea katika kilimo cha mkonge.
Ndio.
Nitarudi tena kwako niambie. Na wewe unaitwa nani na wewe kwanza umetoka mkoa gani? Nataka tu niambie siku ya kwanza, kwa sababu vijana wengi wanaogopa sana katika wakisikia kilimo wanaona ni kazi ngumu au ni kazi ya watu waliopita na wakati. Wewe una nini cha kusema?
Mimi kwa majina naitwa Kuruta Bernardo Benedicto Magogwa, natokea mkoa wa Kagera. Kwa mara ya kwanza nafika hapa kikosini na tulivyoelekea shambani, kiufupi mimi niliona kwanza kulima ni kitu cha kawaida kwangu, kwa sababu huko kwetu tumezoea tunalima, mnakuta mtu mnalima mahindi, mnalima mfano mabondeni, mnalima magimbi maji na vitu.
Wewe umetoka mkoa gani?
Nimetokea Kagera.
Oh, mlikuwa mnalima ndizi kule.
Kwa nalima ndizi, mahindi, maharage, pamoja kuna magimbi maji ambao wanalima bondeni. Kwa mimi kiufupi kwa upande wa kulima nilikuwa nishazoea kulima kwa sababu ndio kitu tunachokitegemea zaidi kule nyumbani kama kitega uchumi chetu. Lakini kitu ambacho nilikiona ni kipya sana baada ya kufika huku ni kuhusiana na kilimo cha mkonge, ambapo kule kwetu sisi tumezoea mkonge utakuta ni mtu amezungushia tu kama kawigo hivi, amezungushia nyumbani kwake labda kulinda wanyama mifugo wake, vitu kama hivyo. Lakini huku kama mipaka tu.
Wanatumia kama mipaka bila shaka.
Lakini kilichonishangaza huku nikakuta kwamba ni kilimo ambacho linaonekana kuwa ni zao la biashara ambalo linainua sana uchumi wa taifa letu pamoja na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo baada ya kufika huku, kiufupi mimi nimejisikia faraja sana na naahidi kuwa endapo nitarejea nyumbani, hiki kilimo ndicho kitakuwa ni kitu cha kwanza kukifanya nitakapofika majumbani, kwa sababu ni kilimo ambacho kinainua uchumi kwa haraka zaidi pindi tu unapoanza mavuno yako.
Hongera sana. Wewe ulikuwa mkulima na endeleza hiyo. Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Recruit Rukia Mbaraka Milango.
Ndio Rukia. Rukia, siku ya kwanza umefika JKT Malamba hapa, afu kaambiwa unaenda shambani kulima ekari 100 za mkonge. Kwanza mkonge ulikuwa unafahamu ni nini?
Mkonge nilikuwa na ufahamu, lakini katika masuala ya kilimo nilikuwa siufahamu kiundani zaidi. Lakini baada ya kuingia JKT nikafahamu kwanza ina faida gani katika mazingira ya kibinadamu. Lakini pia nikafahamu jinsi ya kuupanda mkonge hata pasipo pia na vifaa vyake nikafahamu. Kwa hiyo njia mbalimbali ambazo zinatumika hivyo.
Ukitoka hapo utaenda kuendeleza hichi kilimo au kilimo chako kinaishia hapo?
Hakitoishia hapa, kulingana na mazingira ambayo nimeendelea kujifunza, naahidi kusambaza kilimo kama vile ambavyo serikali ama jeshi linasema nitaibeba silaha kutangaza amani Tanzania yote, na mimi nitalibeba jembe kwa ajili ya kutangaza kilimo katika jamii zote.
Na kuongeza kipato chako pia, kwa sababu ajira siku hizi sio za uhakika sana. Mtazamaji, kipindi hewani ni Shambani, na hapa niko na vijana wa JKT Malamba ambao wao wamekuwa sasa wabobezi katika kilimo hichi cha mkonge. Hebu niambieni, nataka kuna vijana wako mtaani wanakitazama kipindi cha Shambani, wanasema kilimo hakina faida. Wewe unaweza kunieleza faida za kilimo au faida za mkonge? Wewe ukitoka hapa unaweza kwenda kufanya hichi kilimo na ikawa sehemu yako ya kuishi sasa.
Ndiyo, mkonge ni kilimo, ni zao ambalo lina faida nyingi. Faida mojawapo ni katika utengenezaji wa kamba. Ya hizi kamba ambazo tunatumia ni kwa ajili ya huu mkonge. Pia tunatumia kutengenezea rasta.
Hizi za vichwani hivi.
Ya dada zetu.
Sasa kuna vijana wako mtaani wanaogopa kufanya kilimo.
Ndio.
Wewe una nini cha kuambia?
Nachowaambia kwamba wasiogope, kwamba kilimo kina faida. Kwa hiyo wasikae mtaani tu kuvijiweni nini, kujihusisha na wizi, sijui ujambazi, kuvuta bangi, hapana. Waende kwenye kitengo cha kilimo, kitanufaisha katika maisha yao na taifa kwa ujumla.
Twende kwako. Wewe una nini cha kuambia vijana wako mtaani? Wadada wanasema kwenda shambani watachafuka. Una nini cha kuambia?
Mimi nawaambia kilimo ni kazi nyepesi. Kwa sababu gani? Utateseka labda kwa muda, lakini utakapovuna unapata mazao, unapata faida kubwa. Na kwanza inapunguza ukosefu wa ajira. Ukilima unajiajiri mwenyewe, kwa sababu baada ya muda ili zao litakomaa, tutavuna, tutauza kiwandani. Hivyo.
Hongera sana. Wewe una nini cha kuambia mwenzetu wa Kagera huko?
Mimi cha kuambia wale wa kule kwetu wakina Nshomile, niwaambie tu kwamba kilimo ni kitu kizuri sana, na hasa hasa kilimo cha mkonge, kwa sababu kilimo cha mkonge ni mmoja ya malighafi ambazo zinatuletea faida kubwa, ambapo tunapata baadhi ya vitu kutokana na mkonge.
Mfano kama mwenzangu alivyosema, tunapata kamba, tunapata vifungashio kama magunia. Ukienda sehemu mbalimbali, mfano wanakolima vitunguu, unaweza kukuta magunia wanaotumia kufungashia vitunguu ni magunia yaliyosukwa kutokana na mkonge. Lakini vile vile kuna hizi rasta, tunaona wadada zetu, mama zetu wanapendeza kwa kutumia rasta ambazo zimechakatwa kutokana nini na mkonge. Hivyo kilimo cha mkonge au kilimo ni kitu kizuri na kikubwa sana ambacho kitaweza kuinua uchumi wa vijana, ambapo kijana atakuwa na maisha ya kujitegemea pale atakapojikita kwenye mkonge, tofauti na ile ya kuwa anakuwa tegemezi kwa wazazi wake au kwa ndugu zake.
Rukia, tumalize na wewe, ukirudi kwenu Morogoro, kilimo kimeishia hapa na una nini cha kuambia vijana?
Kwanza kabisa nahitaji kuambia vijana wanapaswa wawe nguvu kazi katika taifa, kwa sababu tukirudi katika upande wa kilimo, kilimo kinahitaji uvumilivu wa kujitosheleza, kwa sababu utawekeza muda mfupi sana, lakini katika ili kuvikuza vile vitu vinachukua muda. Kwa hiyo wanapaswa wawe wavumilivu ili waweze kupata yale mavuno ambayo wanayahitaji. Lakini pia napenda kusema labda wasichoke na wasikae bure, waweze kujishughulisha hata na shughuli za kilimo ili waondokane na zile changamoto mbalimbali, labda wa kujihusisha katika makundi mbalimbali yenye maovu, kwa mfano wizi, ujambazi, ambayo haipaswi kuwa hivyo.
Wadada wanaogopa kuchafuka, wanakucha paka hapa, una nini cha kuambia? Alafu sasa hiyo ana kazi. Hem, waambie neno moja. JKT imekufundisha nini sasa hivi kwamba hata dada anaweza kafanya kazi?
Kwanza kabisa JKT imenitoa uoga. Alafu cha pili imenifanya nijione mwanamke ambaye ni mkakamavu katika mazingira ya tofauti, ambacho naweza kufanya kitu chochote nikiwa uraiani ama katika mahali popote kwa kujiamini. Naweza kulima, lakini ukiachana na kulima, hata leo hii ukiniambia niende nikazibue mtaro nitaweza, kulingana na ule ukakamavu ambao nilokuwa nao binafsi.
Hongera sana Rukia.
Asante.
Mtazamaji wa TBC Shambani, hawa ni vijana wa JKT Malamba ambao wao wamekuambia wakitoka hapa wanaenda kufanya kilimo, kilimo cha aina nyingi, lakini kubwa ni kilimo cha mkonge ambao zaidi ya ekari 100 zimelimwa hapa katika kikosi namba 838 JKT Malamba. Wao wamesema wakitoka hapa wataendeleza kilimo cha mkonge kwa sababu wameona ipo fursa katika kufanya kilimo hiki cha kibiashara.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, hao ni vijana wa JKT Malamba, kikosi namba 838 KJ, ambao wao wamejifunza kufanya kilimo cha kisasa, kilimo cha mkonge. Wao wamelima ekari 100 hapa. Wamesema hata watakapokwenda kuhitimu masomo yao hapa watakwenda kuendeleza kufanya kilimo hichi kwa sababu wamegundua kina fursa ya kutosha. Hii ni TBC Shambani. Jina langu ni James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea kukujia hapa hapa TBC1.